Kuna nini magazetini?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Tukiendelea kuwatakia Waislamu wote nchini Tanzania na waliokuwa nje ya Tanzania siku ya Idi, ikiwa ni siku ya pili wakiendelea kusherehekea sikukuu hiyo. Hii ni Niuweza TV na leo ni Julai 22 mwezi wa 7 mwaka 2021. Nikaribishe Kuna Nini Magazetini kwa siku ya leo, tukizamia magazeti mbalimbali ya Tanzania, habari zilizoweza kupewa kipaumbele katika kurasa za mbele za magazeti. Kikubwa usahau kulike, kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele mbele ili kuweza kupata habari zetu kwa wakati. Mimi naitwa Shangu Asmani. Kwa siku ya leo tukianza kutazamia gazeti la Nipashe. Habari iliyopewa kipaumbele, chanjo mbili corona zaletwa Tanzania, Rais Mwinyi naye athibitisha Zanzibar. Habari hii inapatikana ndani ya kurasa za ndani za gazeti la Nipashe ukurasa nambari 2. Samaki waliokufa wazagaa ufukweni, habari kamili katika ukurasa nambari 4. Mbowe achomolewa hotelini usiku mnene, habari kamili katika ukurasa nambari 2. Jiko la mkaa ladaiwa chanzo kifo cha mpiga debe abiria, habari kamili katika ukurasa nambari 3. Majaliwa aiongezea muda kamati ya moto wa Kariakoo, habari kamili katika ukurasa nambari 3. Tuzamia upande wa gazeti la Jamvi la Habari. Habari iliyopewa kipaumbele ni chanjo ipo, anayetaka akachanje. Majaliwa huyo asitiza ni hiari ya mtu anayeona ana uhitaji wa kuchanja, awakumbushe wananchi kuendelea kuchukua hatua za kujikinga na COVID. Habari kamili katika ukurasa nambari 4. Mashehe kila kona watahadharishwa Waislamu kuhusu corona. Habari kamili katika ukurasa nambari 5. Polisi yadhibiti vurugu za Chadema Mwanza. Habari kamili katika ukurasa nambari 3. Migogoro ya ndoa yageuka mwiba kwa jamii Kibiti. Habari kamili katika ukurasa nambari 5 ndani ya kurasa za gazeti la Jamvi la Habari. Zamia upande wa gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, habari iliyopewa kipaumbele, viongozi wa dini zote wahimizwa kuvumiliana, wasitizwa mshikamano, ni kauli ya Waziri Mkuu Majaliwa. Baraza la Idi asema chanjo ya COVID-19 ipo tayari, awaita wananchi waende wakachanjwe. Habari kamili katika ukurasa nambari 4. Polisi wadhibiti vikali kongamano la Chadema. Ukitaka kusoma habari hii kwa undani zaidi, hakikisha unajipatia nakala ya gazeti la Majira. Mahubiri ya COVID-19 ya tawala Eid el-Haji, habari kamili katika ukurasa nambari 4. Mikataba ya Kiingereza ujenzi minara ya simu ya mkera waziri, habari kamili katika ukurasa nambari 4. Apandishwa kizimbani akidaiwa kuomba rushwa, habari kamili katika ukurasa nambari 9 ndani ya gazeti la Majira. Tuzamie upande mwingine wa gazeti la Uhuru, ukweli daima. Habari iliyopewa kipaumbele ni sikukuu ya Eid el-Haji, Majaliwa mashehe watahadharisha corona. Habari kamili katika ukurasa nambari 2. Serikali ya washushia mabilioni wakulima wa mahindi nchini. Habari kamili katika ukurasa nambari 6. Samaki wanaoelea wazua taharuki ufukweni bahari ya Hindi Dar es Salaam. Ukitaka kusoma habari hii kwa undani zaidi, hakikisha unajipatia nakala ya gazeti la Uhuru. Tume ya uchunguzi soko la Kariakoo yaongezewa muda. Habari kamili katika ukurasa nambari 3. Queen Mlozi awafunda vijana kujiepusha na ukatili mauaji. Habari kamili katika ukurasa nambari 3. BAKWATA ya wavaa wanasiasa wanaochezea imani za watu. Habari kamili katika ukurasa nambari 6. Tuzamie upande wa gazeti la Mwananchi. Habari iliyopewa kipaumbele, chanjo kwa wote yatua, Majaliwa asema anayetaka ruksa, wizara yajipanga kutoa huduma. Habari kamili katika ukurasa nambari 2. Polisi Chadema shughuli nzito, ni Mbowe kuvamiwa hotelini, kukamatwa na kundi la askari. Polisi yaimarishwa ulinzi hotelini iliyopangwa kufanyika kongamano. Habari kamili katika ukurasa nambari 3. Serikali sasa yaunda timu kutathmini tozo za simu. Habari kamili katika ukurasa nambari 5. Vilio vya tawala maziko aliyeuawa kwa risasi Sinza. Ukitaka kusoma habari kwa undani zaidi, hakikisha unajipatia nakala ya gazeti la Mwananchi. Fedha za ushuru zinavyokwamisha kilimo cha korosho. Habari kamili katika ukurasa nambari 2. Zamia upande wa michezo kwa siku ya leo, tukianza na gazeti la Sport Extra, habari iliyopewa kipaumbele huku Makambo kule Kazadi, Mayele naye ndani, Yanga ya mabao ya rejea.
Ishu ya usajili Simba, Gomez Mo Dewji wamaliza kazi mapema, Yanga watua Kigoma kibosi, Mo Dewji akutana na mastaa Simba, mikakati ya kuifunga Yanga Sports Club yawekwa, Tanzania yaanza vema challenge, Tanzania 1 DRC ya Congo 0. Tuzamia upande wa gazeti la Mwanaspoti, habari iliyopewa kipaumbele ni moto mkali, Yanga wanataka sura mpya, huku Mayele kule Makambo, kocha wa Svita Yanga itatisha, yule refa wa ile faulu anachezesha Jumapili, Tami anukia Arsenal, Kigoma kumekucha, Gomez mechi imeisha, Matizi top 6 balaa, Tami anukia Arsenal. Ikiwa ni tamati ya magazeti kwa siku ya leo kupitia Niuweza Online TV. Usisahau kulike, kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele mbele ili kuweza kupata habari kwa wakati. Mimi naitwa Shango Asman na kutakia asubuhi njema.